Mambo mdau wa soka, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya subscribe ambayo ipo chini ya video yako na imeandikwa kwa maneno mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari pindi tu ambapo zitakuwa zimeshakufikia. E bwana, kama unavyofahamu, kuelekea dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba, e bwana, kumeweza kutokea mambo ya sintofahamu baada ya klabu ya Simba kugomea kufanya mkutano wa makocha kuelekea mchezo huo, na hivyo Pablo Franco Martin kuweza kuondoka eneo la tukio ambapo ni makao makuu ya TFF, na hii imetokana na nembo ya GSM kuweza kuwepo katika bango hilo ambalo Simba wanasema wao hawatambui. Lakini la hasha, umeona hapo uwanja wa Taifa, kinachoendelea sasa ni mabango ya GSM yote yanatolewa kana kwamba Simba wameweza kusikilizwa. Lakini pia kuna barua ambayo imetoka CAF Champions League ambayo imesema kwamba mkataba wa Simba dhidi ya GSM uweze kusitishwa mara moja. CAF wanasema wamelipokea hilo na inaonekana kuna kasoro mbalimbali, hivyo TFF wanatakiwa kukaa na klabu zote za ligi ya Tanzania na kuweza kufikia maridhiano. Lakini kwa sasa mkataba huo utasimamishwa rasmi kulingana na CAF, wamesema mkataba huu uweze kusimama. Mabango yote ya GSM yametolewa hapo uwanja wa Taifa, na kupitia ukurasa wa klabu ya Simba wameweza kusema kwamba kila kitu kipo shwari, mashabiki mjiandae kwenda kuangalia mchezo huo ambapo Simba atacheza dhidi ya Yanga Sport Club saa 11 kamili saa za Kitanzania. Lakini pia naomba nikusomee barua hiyo ya CAF ambayo imetolewa leo hii jioni. Bwana, barua hiyo inasema kwamba we have received complaints from the Simba Sport Club team involving the Tanzanian Football Federation for not treating them fairly in their rights between Football Association and the investment company GSM. We request that you should suspend the agreement immediately until we issue an official statement regarding to the agreement that binds the Simba Sport Club team until an agreement is reached between Simba Sport Club and the Tanzania Football Federation. We have received a lot of complaints about the misconduct of the Tanzania Football Association. CAF bado wanalia na TFF kutoka Tanzania.